Na mpenzi mtazamaji, basi mbali na hayo, kwa jamii siku zote mtoto akishazaliwa ni ishara ya baraka na hata furaha kwa familia, hususan wazazi. Lakini kwa wazazi wengine kupata mwana kunaibua hisia mseto na kusababisha mrundiko wa mawazo unaweza kupelekea aidha mzazi wa kike au hata yule wa kiume kukumbwa na sonona, hali inayojulikana kama post-partum depression kwa lugha ya Kimombo. Basi mwanahabari wetu Busara Naaman ameweza kuzungumza na baadhi ya wazazi walioweza kuathirika na hali hiyo inayojiri baada ya kujifungua na akatuandalia makala yafuatayo. Tazama.
Ni sononeko la moyo na huzuni linalosababisha mzazi kukumbwa na sonona baada ya kujifungua ikiwa matarajio yake ya uzazi yanakinzana na hali halisi. Miongoni mwa mifano ya sonona ni kama mzazi kutarajia mtoto wa kiume ila akapata mtoto wa kike. Lindsay Kenneth ni mama ya watoto wawili aliyekumbwa na sonona baada ya kujifungua mwanawe wa kwanza na wa pili.
Kutokuweza kulala. Mwanzo ukianza kunyonyesha huwa uchungu sana, na hakuna mtu kuambia kama mama utaumwa. Hiyo ndio ya kwanza. Mtoto kulia, ya pili.
Anasema ni hali iliyomtumbukiza katika lindi la huzuni na kumfanya kujawa na hasira kila wakati, huku akijilimbikizia lawama za kuwa yeye ni mzazi mbaya asiyewajibika.
Hatungetoka mpaka mtoto aongeze kilo. Kwa hospitali sio rahisi, daktari hawaelewi kuna kitu mbaya na mama. Nilikuwa napiga kelele na hasira, nikiletewa chakula natupa kwa sababu siwezi hata kula. Mtoto ni kulia. Haya, alafu siku moja nilijaribu kumnyonyesha, maziwa ni kidogo, naye aka choke.
Hata hivyo, anatoa wito kwa wazazi na familia kwa ujumla kuwa mstari wa mbele kuwapa msaada wanawake wanapojifungua, akitaja kuwa isingekuwa mumewe angetenda jambo lingemdhuru yeye au mwanawe.
Seek help. There is no shame in seeking help. Counselor, therapist, friend, talk to somebody. Talk to somebody. Anybody. Sometimes, yes, anybody, but there are people to help.
Kwa upande mwingine, Sage, kando na kuwa mwanasanaa, ni mama ya mtoto mmoja aliyekumbwa na hali sawia kama Lindsay. Dhana ya kuwa mama ilimtia hofu, hofu ya kuwa huenda akakosa kumlea mwanawe ipasavyo.
Unajua, I had been depressed before. I've ever been depressed twice before in my life. So after having my child, I think by the time I realized I was going through postpartum depression, when I realized there was something wrong was maybe around 3-4 months.
Sage anasema kuwa amekuwa akikabiliana na tatizo la sonona na msongo wa mawazo tangia ujana wake, na baada ya kujifungua hali hiyo ilizidi kuwa mbaya. Anasema alipokea wasia mwingi kutoka kwa marafiki na familia ya jinsi ya kumshughulikia mwanawe.
When I started getting the mood swings, like sometimes I'm really happy, sometimes I'm really sad, getting a lot of anxiety, also like speaking negative words into my life or negativity, like, oh, you're not a good mother, you're doing this wrong. Like, just I used to, there was a lot of negativity in my head. I was in a really negative space. So
Na sasa anatoa wito kwa kina mama wanaojifungua kwa mara ya kwanza kutofuata ushauri wa watu wengi kuhusu ujauzito na haswa kumlea mtoto.
unajua, when you're going through postpartum depression, it's very hard for you to give 100% to the kid. Even the emotional connection is interfered because you're not really giving your all, you're not really loving 100%. You're still as well is because you physically don't get enough rest. You're constantly waking up, feeding the baby, so your body is tired, and then again your mind is tired because of thinking a lot, overthinking things.
Mwanasaikolojia Ann Wanyeki, mtaalamu wa maswala ya kiakili, anasema wanawake wanapohisi dalili kama kutotaka kumnyonyesha mwanao na kuwa na hasira dhidi ya mtoto kila mara bila sababu maalum, wanapaswa kuona mshauri ili kupata wasia maalum wa jinsi ya kukabiliana na hali hiyo.
So they are born when they are already feeling things are not okay. Now, if the mother then gets into a postpartum depression, you'll even see it in the child's eyes. Like when the mother is breastfeeding the child, the way the child is looking at the mother, it is because they can't say, but they can almost tell, "Mom, what's the problem here?"
Wanawake wengi wanaokumbwa na sonona kabla na baada ya kujifungua bila kupata wasia hujipata katika hali mbaya ya msongo wa mawazo unaowafanya kuchukua hatua ya kuwaua wanao na wengine kudinda kuwanyonyesha wanao kwa dhana potovu kuwa huenda hatua zao zikatatua hali ya sonona inayowakumba.
Because the child can already begin to feel the disconnect. The child can feel, I'm not loved. There's no care here. The bonding is broken. And the child will not be able to tell because they can't speak, but they feel it. It can take up to around 6 weeks. If it is not taken care of, then it goes beyond. Now, that is where the problem is. That is why it's important for a mother to detect it as early as possible, speak it out as early as possible, because if it is only 6 weeks, then the mother has a whole 2 more years to bond with the child.
Sonona baada ya kujifungua almaarufu postpartum depression ni tatizo hatari la kiafya ambalo kwa muda halijakuwa likipewa uzito unaostahili na jamii kwa ujumla, huku wanaojitokeza kueleza hali zao hadharani wakitajwa kuwa wagonjwa wa akili na wengine wakitakiwa kulichukulia swala hilo kama swala la kawaida linalotokea kwa kila mzazi anapojifungua. Sonona ni mojawapo ya matatizo ya kiakili yanayowakumba watu wengi duniani. Ripoti ya Shirika la Afya Ulimwenguni inaonyesha takriban watu milioni 300 wamekumbwa na tatizo hili. Busara Naaman, Mwanga wa Ebru.
Shukran sana Busara Naaman kwa undani wa taarifa hiyo. Bila shaka kutoka hapa, mpenzi mtazamaji, umepata kuelimika na cha muhimu ni kujua kuwa mama ni nguzo muhimu katika jamii na pia vilevile tuwaenzi.